Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni tena ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na ni habari njema kutoka kule mahakamani kuhusiana na impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wale mawakili ambao wanamwakilisha William Samoei Ruto pale mahakamani ni kama wameanza kujiondoa kwa hii impeachment case dhidi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu siku ya leo kuna mmoja ya wale mawakili wa William Samoei Ruto ambaye anajulikana kama Kamotho Njenga ambaye aliweza kusema ya kwamba wao wamejiondoa kwa hii kesi ya Rigathi Gachagua, hii kesi ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Na unajua ni kwa nini, mtazamaji wangu? William Samoei Ruto alikuwa amepinga kesi ya impeachment ya Rigathi Gachagua isisikizwe pale kwenye mahakama kuu, bali ipelekwe kule kwenye mahakama ya upeo. Na uamuzi ambao ulitolewa kule kwenye mahakama wa upeo ulisemekana ya kwamba William Samoei Ruto astahili kuingilia shughuli ambazo zinafanywa na majaji ama shughuli ambazo zinafanywa na judiciary hapa nchini Kenya, na kwa hivyo anastahili kuondokea kabisa hii impeachment ya Rigathi Gachagua, sheria iweze kutumika kama Rigathi Gachagua ataendelea kuwa ndani ya serikali ama ataondolewa. Na tayari William Samoei Ruto ni kama anaonekana ako na wasiwasi vile ambavyo mahakama ya juu inaweza toa uamuzi ikilalia upande wa Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, sio eti mahakama itatoa uamuzi ikilalia upande wa Rigathi Gachagua, bali itafuata sheria. Hakuna vile ambavyo William Samoei Ruto atachukua sheria yeye mwenyewe na aamue kumtoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali akishirikiana na watu wachache wale ambao wanaelewana kama vile wabunge, maseneta, majaji. Kile kikundi ambacho kinaelewana na William Samoei Ruto, hakuna vile ambavyo kinaweza kuja kufanya mkutano ili kimuondoe Rigathi Gachagua bila ya sheria kufuatiliwa. Na sasa hata hawa mawakili wa William Samoei Ruto wameanza kujiondoa kwa hii impeachment ya Rigathi Gachagua. President William Ruto's lawyer Kamotho Njenga says they have withdrawn from impeachment petition following Supreme Court decision that determined Ruto cannot be subject to civil proceedings. William Samoei Ruto alikuwa anaonekana anataka kuingilia yale maamuzi ambayo yatafanywa na koti kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini nayo mahakama imeweza kumwambia William Samoei Ruto akae mbali na angoje ule uamuzi ambao utatolewa hapa mahakamani, kwa sababu ni sheria itafuatwa, bali sio maamuzi yake. William Samoei Ruto amekuwa kimya kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua kutoka kwenye bunge la kitaifa ikaenda kwenye bunge la seneti, na sasa imefika mahakamani. William Samoei Ruto ndiye anapasa sauti, anataka asikike vile ambavyo anastahili kudetermine hii kesi ya Rigathi Gachagua itasikizwa kwa mahakama gani. Lakini kwa mshangao wake, mtazamaji wangu, bado kesi ya Rigathi Gachagua iko kwenye mahakama kuu, haijaweza kufika kwenye mahakama ya upeo. Hebu tazama huu ujumbe alafu tutaendelea, mtazamaji wangu.
Bring to the attention of the court that we shall no longer be acting for the sixth respondent in this matter, and to that effect we have filed a notice to cease acting on account of the Supreme Court decision that determined that the president cannot be subject to civil proceedings. So in that regard, we will not be able to act contrary to an express court order, and we have therefore filed a notice to cease acting, and we ask the court to deem that to be a sufficient notice that the person named as the sixth respondent is now unrepresented in these proceedings.
Thank you, Dr. Kamotho. However, we are not inclined to do anything this afternoon except the business of the two files before the court. After that, we can take directions as may be necessary.
Most obliged.
Chukua hatamu za kile kiti. Kwa hivyo bado mambo ni marefu. Ndiposa nilisema taratibu za koti ni tofauti na taratibu za bunge. Hapa kabla ya maamuzi juu ya kesi ya kuondolewa, application zote zile zitakazowekwa lazima zitatuliwe kabla ya kesi ya Rigathi. Ndiposa nilisema huenda vile mambo yameanza, huenda tukapata kwamba hizi kesi zitakuwa mahakamani mpaka mwaka 2027.
Wapo wanaosema kwamba baadhi ya kesi ambazo upande wa Gachagua unaleta ni za kujaribu kuchelewesha mchakato wa kumrithi Gachagua, lakini upande wa Gachagua unasema kwamba unahitaji kupatiwa haki ya kusikizwa. Lipi ni lipi?
Kuna pande mbili, kuna wale wamelipwa na serikali. Argument yoyote inayotoka kwa upande wa kina Gachagua, wao watasema kwamba ni ya kupoteza wakati. Kuna wale sisi tumelipwa na Gachagua, hatujalipwa na serikali, hatutafanya kazi kulingana na vile wao wanataka. Kwa hivyo sisi ni timu moja, wale ni timu nyingine. Bora tu sheria inasema kwamba yote yanayofanyika mahakamani ni halali. Tutazidi kutumia mbinu zote za kisheria ambazo wewe Mkenya ulizipitisha. Ile katiba uliipitisha mwaka wa 2010 ndiyo inatupa silaha za kumsaidia na kumtetea Gachagua. Wale wa serikali walikuwa na nguvu kule bunge. Tulipowaambia vizuri kwamba bunge ni tofauti na kotini, koti hapa ni procedure. Kwa hivyo mimi na imani kwamba Kindiki ni mwalimu wangu, hatuna shida na yeye. Shida ni kwamba anataka kupewa jukumu la kuwa naibu wa rais kwa njia ambayo si halali. Sisi tunatetea sheria. Mawakili waliomo kotini kwa upande wa serikali wanatetea sheria kulingana na instructions za ule aliyewaajiri. Sisi upande wa Gachagua tunamtetea Gachagua kulingana na zana zile weapons Wakenya walizotupa katika katiba na sheria za taifa. Kwa hivyo hayawi hayawi huwa mbwembwe bado itaendelea. Nimekwambia tusubiri, angalia NTV, radio na television, hizi ngoma zitakwenda mpaka 2027 pengine Machi.
Kuhusiana na Kindiki, tumeona mawasilisho kutoka upande wa serikali wakisema kwamba kuna yale maagizo ambayo yalitolewa na leo labda yanafikia siku ya mwisho. Je, ni sharti leo mahakama itoe maagizo mapya labda kuhusiana na yale maagizo ambayo yalimsitisha kuapishwa kuingia ofisini?
Kuna oda ya kusema hawezi apishwa, ile oda bado haijatolewa. Wengi waliokuwa watoto wakati kesi ya BBI ilianzia mahakama ya High Court ilisukumwa mpaka Supreme Court. Hii kesi kumalizika kwake inasukumwa kwenda mpaka Supreme Court. Sisi upande wa Gachagua tuko tayari kutumia sheria ambazo Mkenya alitupa. Vidaraja ni vitatu. Kidaraja cha kwanza, sio vitano, vitano. Kidaraja cha kwanza kilikuwa bunge, Gachagua alibwagwa, akachukuliwa Senate, Gachagua akabao. Tuko kwenye daraja ya tatu, High Court. Tukitoka hapo kuna daraja ya Court of Appeal. Tukitoka Court of Appeal kuna daraja ya Supreme Court. Kwa hivyo daraja ziko hivyo, hakuna mtu atakayesema kwamba lazima ile oda itolewe leo. Ile oda haitatolewa mpaka isikizwe. Na kumbuka sisi tunasema kwamba leo wale wamefanya application, kuna main petition. Ile main petition tunataka wale walio swear affidavit wasimame pale waulizwe maswali. Tunataka Gachagua asimame pale aulizwe maswali ili Mkenya aweze. Hili sio swala rahisi. Gachagua, unapozungumza mambo ya Gachagua unazungumza mtu aliyepigiwa kura zaidi.
Mtazamaji, kulingana na vile ambavyo mambo yanaendelea kushuhudiwa pale mahakamani, ni dhahiri kabisa Rigathi Gachagua atakuja kushinda hii kesi ya impeachment motion dhidi yake. Kitu cha kwanza, kuna utofauti ambao unazidi kushuhudiwa sasa hivi kati ya wale majaji ambao wanatoa uamuzi kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Na pia kumeanza kushuhudiwa tofauti katika wale mawakili ambao wanamwakilisha Rigathi, mawakili ambao wanamwakilisha William Samoei Ruto kwenye hii impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua.
Chief Justice Martha Koome amebaki kimya kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua kwa sababu tungekuwa tunatarajia mambo mengi ama maamuzi mengi yatoke kwenye upande wake. Lakini hii kesi ya Rigathi Gachagua imeachiwa Deputy Chief Justice ambaye ni Philomena Mwilu. Na ripoti ambazo tunazipata kutoka pale mahakamani ni kwamba yeye hana mamlaka ya kutoa maamuzi kama vile ambavyo maamuzi yanaweza kutolewa na the Chief Justice Martha Koome. Na ndio maanake wale mawakili wa Rigathi Gachagua wakiongozwa na Paul Muite walikuwa wanasema ya kwamba hawana imani na lile jopo la majaji watatu ambao waliweza kuteuliwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ili waweze kusikiza hii kesi dhidi ya Rigathi Gachagua. Na wanasema ya kwamba huo uamuzi ungestahili kutolewa na the Chief Justice mwenyewe Martha Koome, ndio angeweza kukaa chini na kuteua jopo ambalo analiamini yeye lije kusikiza hii kesi dhidi ya Rigathi Gachagua. Na hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa hapo jana na pia siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo mawakili wa Rigathi Gachagua hawaamini hawa majaji watatu kwa sababu huenda wameongwa ili waegemee upande wa serikali. Lakini acha tusubiri mtazamaji wangu vile ambavyo uamuzi utafanyika kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa sababu bado Rigathi Gachagua hajarudi kwenye ofisi yake na bado mahakama iliweza kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa na William Samoei Ruto ili aweze kuingia kwenye ofisi ya Rigathi Gachagua. Sasa hivi hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea kwenye Sasa hivi hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea kwenye ofisi ya Rigathi Gachagua kwa sababu wale wafanyikazi wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye ofisi ya Rigathi Gachagua waliweza kusimamishwa kazi na wengine wakafutwa. Na hata Rigathi Gachagua mwenyewe hakuna kazi za serikali ambazo amekuwa akipewa tangu hii impeachment motion dhidi yake ianze. Na pia yule ambaye aliweza kuteuliwa, huyu Kithure Kindiki, bado hajaanza kufanya kazi zozote kuhusiana na kazi ya unaibu wa rais hapa nchini Kenya, kumaanisha kwamba ile ofisi ya Deputy President ambayo ilikuwa inaongozwa na Rigathi Gachagua sasa hivi iko empty. Licha na kuwa mahakama bado inashikilia Rigathi Gachagua ndio Deputy President, lakini William Samoei Ruto ameweza ku withdraw everything kutoka kwa ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.